Achana na hayo, Rais William Ruto amefanya mabadiliko kwenye uteuzi wake wa baraza jipya la mawaziri kwa kumbadilisha Aden Duale katika wizara kutoka ile ya ulinzi hadi katika wizara ya mazingira, na wakati huo huo vile vile kumbadilishia Soipan Tuya kutoka mazingira hadi wizara ya ulinzi. Mabadiliko hayo yamewapata wengi bila mataraji, huku ama kama anavyoarifu mwanahabari Daniel Kariuki, maswali yanazidi kuulizwa ni nini haswa huenda kimechangia mabadiliko hayo.
On the Kenya Medical Practitioners and Dentists.
Bunge lilirejelea vikao vyake Jumanne, mengi yakiwa yamefanyika, mojawapo kuvunjwa kwa baraza la mawaziri na Rais William Ruto na tena kuliunda upya na kutangaza mawaziri 11. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula alikuwa na ujumbe kutoka kwa rais.
From His Excellency the President is on nomination of persons for appointment the offices of Cabinet Secretaries.
Wetangula akitangaza kulikuwa na mabadiliko. Aden Duale alikuwa amehamishwa kutoka wizara ya ulinzi hadi ya mazingira.
Honorable Rosalinda Soipan Tuya, AGH, Cabinet Secretary, Minister of Defense. Honorable Aden Barre Duale, EGH, Cabinet Secretary, Minister of Environment, Climate Change and Forestry. Order, honorable members, order.
Tangazo la Wetangula liliwapata wabunge kwa mshangao, kwani hakuna aliyetarajia mabadiliko haya. Wabunge wakimsukuma spika kuelezea ama alikuwa akisoma orodha isiyo halisi.
Order, order. I shall not repeat. Order.
I find, and you really need to clarify this, why the list you have read to us is different from what the president read.
What you communicate is what is communicated, and that is what is final. But I'm not sure whether this list is the same one, Mr. Speaker. We cannot change your records in Parliament, but we are really in doubt whether this is the real one. But we shall wait.
Mabadiliko haya yakiwaacha wengi na maswali ya ni nini kilichochochea msukumo wa kufanya mageuzi haya. Kwenye mtandao wa X, Duale ameridhishwa na mabadiliko haya akisema yuko tayari kuchukua usukani. Hata hivyo, jina lake Rebecca Miano ambaye aliteuliwa kwenye nafasi ya mwanasheria mkuu halikuwepo kwenye orodha iliyowasilishwa bungeni, huku wabunge wakiapa kuwapiga mawaziri hawa msasa barabara.
This time, Mr. Speaker, this time, Mr. Speaker, and this time, Mr. Speaker, I repeat for the third time, if somebody is not suitable, if somebody is not capable, if somebody doesn't have the capacity, we are going to throw him out, Mr. Speaker.
We do not also expect that we are going, or His Excellency the President is going to appoint angels into cabinet. So in as much as Honorable Junet is here threatening those nominees, even him, Honorable Junet, he who comes to Equity must come with clean hands.
Mawaziri wote watapigwa msasa, hata wa awali waliorejeshwa kwenye baraza jipya la mawaziri. Daniel Kariuki, KTN News.
Huku hayo yakijiri, mtafaruku unaendelea kuchacha ndani ya chama cha ODM.